Naam, hujambo mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu sana katika BIMASHADA, bibi, mama, shangazi, dada, ambapo hapa tunakutana na wanawake kutoka maeneo tofauti tofauti wakiwa wamezichangamkia fursa na kufanya shughuli mbalimbali, iwe kisiasa, lakini pia hata masuala ya kijamii. Lakini wakati mwingine tunatazama hata wale ambao wanatumia mikono yao, ambao wamejaliwa bunifu mbalimbali na wakafanya kitu. Huu ni uzi. Naamini wakati mwingine tunatumia kufuma vitambaa, wakati mwingine tunatumia hata kusukia, lakini uzi huu kuna ambao wameona kuna fursa nyingine kubwa na wakaamua kuichangamkia na kuifanya. Tutakwenda kuzungumza na miongoni mwa wale ambao waliona hiyo fursa, lakini haiko peke yake, yuko na vijana wenzao ambao wameungana kwa pamoja na kuamua kutumia fursa hii ambayo wameipata. Watatuambia pia walijifunzia wapi kile ambacho wanakifanya. Mimi ni Shamimu Mlacha, anayokaribisha mwenyeji wako BIMASHADA mwenzako, tuweze kuambatana kwa pamoja kuipata elimu hii, huenda nawe ukaiona fursa hii na ukaichangamkia, kwa sababu nimesikia pia kuna darasa wanalitoa. Karibu katika BIMASHADA TBC1, na rejea hivi punde. Na mtazamaji, kama alivyokueleza, kirejea hapa tutakwenda kuzungumza na muhusika ambaye tumemtembelea maeneo ya Survey, wala si mbali sana na sehemu ambako sisi tunatoka. Tumekuja kuzungumza naye ili tuweze kufahamu yeye ni nani, ametoka wapi, wazo hili la kutumia uzi ambao sisi tunafahamu kwenye kufuma tu na mambo mengine, lakini sasa wao mpaka kutengeneza picha, lakini pia mazulia na mingineyo. Mariam, karibu sana.
Asante.
Mimi naitwa Shamimu Mlacha. Pengine kwa sababu mtazamaji umeweza kukutana naye, wewe ni mgeni wetu leo, tutambulishe majina yako, wewe ni nani, umetokea wapi, unafanya nini?
Kwa majina mimi naitwa Mariam Mangu, kitaaluma ni mfamasia, lakini pia napenda sanaa. Kwa hiyo nafanya sanaa kwa mapenzi, najishughulisha na sanaa.
Famasia alafu na sanaa. Tueleze kidogo kuhusu wewe, famasia, lakini sasa sanaa. Sanaa ilitoka wapi? Uligundua wapi hicho kipaji na ikawaje ukaenda kwenye famasia na huku na hicho kipaji?
Sanaa kama sanaa, tukizungumzia sanaa, sanaa inatokana na vitu vingi. Sanaa inatokana na mazingira uliyokulia. Kwa bahati mbaya mazingira niliyokulia mimi haya sio ya sanaa, lakini tofauti na mazingira uliyokulia, sanaa inatokana na mapenzi. Je, unaipenda sanaa? Inatokana na kujifunza, inatokana na watu ambao unakutana nao kila siku, lakini pia sanaa tunakutana nayo hata katika mitandao huko. Kwa hiyo ndipo nilipopata hili wazo la sanaa na ndipo nilipozidisha mapenzi yangu kwenye sanaa.
Sanaa ilikuwa ni upendo kwako, si kwamba ulikulia kwenye mazingira, japo kuna ambao wanakulia kwenye mazingira ya sanaa.
Ndio.
Uliwezaje kujigundua kwamba kuna hiyo hali au kuna hiyo talanta ndani yako ya sanaa?
Sanaa hii mimi nilipenda kwanza kuweka kitu ambacho nakifikiria. Nilipendezwa kukiweka katika namna ambayo naweza kuiona. Kwa hiyo mimi ni mpenzi wa maua. Katika kupenda maua nikawa nataka kuyahamisha kwenye kitu ambacho nakiona. Kwa hiyo nilijifunza kuchora maua, nikajifunza kuchora kitu ambacho chochote nachofikiria.
Wakati huo una umri gani Mariam? Kwenye kuchora maua na mpaka sasa kuweka kwenye uhalisia, safari hapo ilikuwaje?
Nilikuwa kwenye umri wa miaka 6 katika kujifunza kuandika kwamba leo nafundishwa chora chungwa, this is an orange. Kwa hiyo nikiona vile chungwa limechorwa likapendeza, nikiangalia na chungwa halisi na mimi natamani kuliweka lile chungwa kwenye karatasi. Ndivyo ilikuwa hivyo.
Ulikuwa unachafua ukuta nyumbani? Mbona kama unatuficha baadhi ya vitu? Maana kama hukukuwa kwenye mazingira ya sanaa na ukawa unaipenda sanaa, maana kuna vitu tulikuwa unavifanya utotoni ama hapo ukubwani ulipojitafuta na kujua kwamba una sanaa ndani yako.
Kwa mazingira niliyokulia kidogo ilikuwa huruhusiwi kuchafua ukuta kwa sababu utakuwa na majibu ya kujibu. Kwa hiyo mimi nilikuwa mchoraji mzuri kwenye mchanga, na hicho ndio kilichokuwa kinaniumiza sana, maana unachora kitu unatamani ukione tena, lakini ukishachora kwenye mchanga ni muda mfupi tu huwezi kukiona. Ndipo hapo nilipoanza kutamani kuhamisha sanaa yangu kwenye kitu ambacho naweza nikakireview baadaye.
Ni muda huo sasa ulipojipata kwamba sasa unaweza kuihamisha sanaa katika muktadha wa kuja kuiona hapo baadaye, ilikuwaje na ilikuwa ni wakati gani?
Na utatueleza pia na safari yako ya kuingia kwenye kusomea ufamasia alafu sasa na kujipata kwenye sanaa.
Ndio, nilikuwa na umri mdogo, nilikuwa na kwenye miaka 7, 8, 9, pale unapochora hata mwalimu anavutiwa na michoro yako, anakuambia basi leo utatusaidia kuchora ubaoni. Hivyo nikaanza kujiamini na wenzangu wakawa wanapenda kuona kile kitu ambacho nakifanya. Basi ndio ikanijengea ujasiri, nikawa nachora kwenye vitabu vya kuchorea, unavitunza, unawaazima wenzako na wenyewe wanaiga. Pia tunaitana kwa ajili ya kuona njoo uone hichi, tunashindana. Hivyo ndivyo nilivyoweza kukua.
Nyumbani ilikuwaje? Waliweza kugundua kipaji chako wakati huo?
Kwa bahati mbaya sana hawajaweza kugundua.
Kwa ulijitafuta mwenyewe mpaka ukajipata mwenyewe.
Nilijitafuta mwenyewe.
Ni vitu gani ambavyo, maana umetuambia ulikuwa unapenda kuchora maua, naamini wakati tunaendelea kuongea utatuonyesha hapa utaalamu wako katika kuchora kile ambacho kipo, maana umesema unakifikiria afu unakihamisha kwenye mchoro, utaanza kutuchorea hapo. Ni wakati gani, lakini kwa sasa hivi mpaka kufika kwenye ufamasia, nyumbani wameshaelewa kwamba una kitu cha sanaa, na natamani utusimulie maisha ya nyumbani na kujipata mpaka kwenye sanaa, na huku umepelekwa kwenye famasia ama umeenda kusoma famasia, ilikuwa ni chaguo la familia ama ilikuwaje?
Ndio. Kwanza kwa familia zetu hasa hizi za Kiafrika, hizi za Kitanzania, wanaamini kwamba kitu bora ama elimu bora ni ile inayopatikana darasani tu na ambayo unaweza, wanaamini hasa katika kuhudumia watu
Yaani ukaajiriwe, usiojiajiri mwenyewe, ha?
ukaajiriwe. Kwa hiyo sanaa inakuwa kama ni kitu ambacho huenda ni cha ziada sana. Mchoro utakusaidia nini? Sanaa itakusaidia nini? Kwa hiyo nimekuwa katika familia ambayo hawathamini sanaa. Endapo wataona unafanya hivi, unaona kama wanaona kwamba unapoteza muda. Kwa hiyo
Wakati ulikuwa unajisikiaje? Unatamani ubadilishe picha unayoiona kwenye fikra zako, kwenye karatasi, lakini ulishawahi pia kuwashirikisha kwamba una hiyo talanta pengine?
wanaona kwamba wanaona unachora, japo unachora kwa kuficha, wanaona wakiwa wao.
Uone kama Mariam ulikuwa unaficha, eh? Hukuwahi kuweka wazi.
Siku
Ulishawahi kushirikisha familia kwamba mimi nina kipawa hiki, natamani kufanya hivi? Huenda wakati mwingine tunajizibia, kumbe hatusemi sisi wenyewe.
huenda kweli nilijizibia, lakini ni kulingana na mazingira ambayo unayaona kwamba huyu mtu anataka nini. Wazazi wengi wanadhani kwamba udaktari, ualimu, kuwa injinia ndio kazi pekee. Kwa hiyo hivi vingine wanakuwa hawavitilii mkazo wala hawavipi nafasi.
Mariam, utatuchorea hapo kitu ambacho leo umetuandalia ili mtazamaji pengine aone hiyo talanta yako, lakini wakati huo ukituambia safari yako ya kwenda kwenye famasia, lakini sasa na huku ulikoingia, kazi ikoje, fursa zikoje, vitu gani mnaviona kwenye sanaa?
Leo sitachora, bali nitaweka maandishi, nitaandika maandishi kwa sababu maandishi pia ni kazi ya sanaa. Kwa hiyo leo nitaandika maneno madogo tu, japo ndio yanayotupa hamasa ya kuendelea, maana kazi sasa hivi ni kila kitu. Kila mtu anafanya kazi. Ili uendelee, ili usimame, ni lazima ufanye kazi. Kama taifa, sisi vijana tunatakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo kitu ambacho nitakileta kwenu leo hapa, nitaandika maneno mafupi tu na nadhani mtayaona.
Wakati huo unaendelea kuandika Mariam, sasa tunataka tumjue zaidi Mariam. Kwenye sanaa huku sasa ulivyoingia, maana nimefika hapa ofisini kwenu, si kwamba uko peke yako, uko na wenzio. Mlitafutana vipi? Mlikutana wapi? Na wewe hasa unachofanya kando na kuchora, lakini naamini kuna kazi nyingine ambazo unazifanya. Sio mbaya pia ukatuambia wakati ukiwa unaendelea na kazi yako.
Ni kweli kazi hii ya sanaa hasa ninayofanya sasa sifanyi peke yangu. Ninafanya na vijana wenzangu ambao tunashirikiana.
Wote tulikutana katika hizi hizi kazi za sanaa.
Mm.
Tunakutana, tunaelezana, kwanza tunafahamiana. Tulianza kufahamiana, kuna mmoja nilikutana naye Alliance de Français, naye alikuwa amekuja kwenye kazi ya sanaa, ilikuwa ni Jumatano Groove
Mm. Mm. Mm.
ya pale ambapo watu wanaonyesha sanaa yao ya kuimba, wengine wanacheza, ndio tulikutana pale katika maongezi ni kama vile wasanii huwa wanafahamiana hata kwa kuonana.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndipo tulipokutana,
Mm.
na yeye anahusika sana na mambo ya mtandao,
Mm.
ni mbobezi kwenye mambo ya mtandao. Kwa hiyo ndipo tulipoanza kazi, tukashirikiana kwamba tukawekeana na malengo, tukapangiana majukumu kwamba wewe utafanya kazi ya masoko,
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
utatusaidia kutangaza.
Mm.
Lakini mwingine tulikutana naye katika hizi hizi kazi kwamba anaweza kutumia uzi
Mm. Mm.
kuweka katika namna kama hii, na nadhani unaweza ukaona, lakini yeye hawezi kuchora, japo kwa sasa hivi anaweza.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Yaani hajui nini akiweke katika namna hiyo, kwamba yeye ana idea tu, jamani, unaona hii kazi inawezekana, tunaweza.
Mm. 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 Mm.
Basi hapo ndo tulipoanza na mpaka sasa tunaendelea.
Mm. Mhm.
Ndio.
Kuna kijana ambaye huenda na wenyewe wanafikaga kwenye maeneo wanaisha tukukutana, wanatoka hapo hakuna ambacho kinaendelea, lakini ninyi mlikutana kama vijana. Natamani ueleze kile ambacho mlichokutana mpaka mkakubaliana, kwa sababu umetueleza kuna mtu wa masoko, lakini kuna mwingine ambaye yeye anaweza kukibadilisha hiki ulichokiandika akakiweka katika mfumo pengine wa hivi.
Ndio.
Ilikuwaje mkatambua kipaji cha kila mmoja na mkaona mnaweza mkaianza hii safari kwa pamoja?
Mara nyingi ile sehemu ambayo tulikutana ni sehemu ambayo huwa wanakutana wasanii.
Mm.
Kwa hiyo swali la kwanza kabisa huwa tunaulizana, wewe unafanya nini?
Mm.
Naomba nione kazi yako ya sanaa. Hilo ndio huwa linakuwa swali la kwanza kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ikatokea bahati njema sana kwamba yeye akasema, aliomba kwamba naomba nione page yako unajitangaza vipi.
Mm.
Kwa bahati mbaya nikawa nimemwambia
Huna page wakati
mimi mambo ya mtandao na mimi kidogo yapo kushoto. Akaniambia haitakiwi kuwa hivyo, mimi nitakusaidia.
Mhm. Mm. Mm.
Naomba unionyeshe kazi zako.
Ilikuwa mwaka gani hiyo Mariam?
Nikamwonyesha. Ni kama miaka 2 nyuma.
Mm. Kwa hiyo mitandao iliipa kisogo wakati huo una talanta. Ulikuwa wakati huo umeshaingia moja kwa moja kwenye sanaa ama ndio vile ulikuwa unafanya kwa sababu unapenda?
Nilikuwa nafanya kwa sababu napenda.
Ulikuwa hujaingia sasa kwenye ushindani wa kisoko.
Ndio.
Mhm. Kwa sasa unaionaje na nyumbani washafahamu? Kwa sababu mwanzoni ulikuwa unasema ulikuwa unajificha. Kwa sasa unaonaje, inalipa na unaweza kuthubutu kusimama ukasema najua hii ni fani yangu, nimeenda darasani nimeisomea, lakini nina hiki kipawa, nahitaji kuendelea huku zaidi?
Sanaa inalipa.
Mm.
Sanaa inalipa.
Mhm.
Hakuna kitu kizuri kama, wala hakuna kitu cha kufanana kama idea.
Mm.
Ukiwa na idea wewe una utajiri. Kwa hiyo sanaa inalipa sana sana sana. Kwa hiyo niko tayari kuthubutu.
Mhm.
Nina uthubutu huo sasa.
Yaani unathubutu hapa kwenye BIMASHADA ama hata nyumbani umeshaonesha kwamba wewe sasa ni wa mrengo wa kwenye sanaa kwa sababu inalipa?
Nyumbani nazidi kuwashangaza.
Mm, mhm.
Ni kwamba ninawashangaza, nawafanyia surprise kila wanachokiona wanasema, oh, hichi umekifanya wewe, kumbe hichi nacho unaweza.
Mm.
Sasa wanaona kwamba huyu ndo mtoto tuliokuwa tunamhitaji. Lakini ni baada ya kwamba umejitafuta na umejiona katika sanaa.
Mm. Mm. Unadhani hiyo inaweza ikawa imekuchelewesha kwa kiasi gani pale ambapo familia ama ndugu hawakuona kile ambacho unacho wakakisapoti kwa wakati ule, yaani wakaongeza nguvu katika kukushawishi kukifanya hiki ambacho unakifanya kwa sasa, huenda ungekuwa wapi kwa sasa?
Imenichelewesha kwa wakati mkubwa sana.
Mm.
Na ningependa pia hata wazazi wengine wasifanye kosa hilo, kwa sababu wengi wanachukulia sanaa ama masomo ya sanaa ni ya watu ambao ni wanyonge, watu ambao hawajiwezi.
Mm. Mm.
Lakini nataka kuambia kwamba sanaa ni kazi kama kazi nyingine.
Mhm.
Ndio.
Umeeleza kwamba kuna wakati ukionyesha sanaa ulioifanya unauliza ni wewe ndio umefanya hiki, kumbe kinawezekana. Kando na kuchora, ni vitu gani vingine unavifanya Mariam?
Mimi nafanya mapambo ya majumbani, tunapamba nyumba, wewe unatupa tu jengo lako, ofisi yako, na sisi tunaiweka kadri unavyotaka, kwa sababu sanaa inamuonyesha mtu hadhi yake.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Tukikuwekea sanaa, ukiona sanaa iko sehemu fulani, mtu anajua huyu mtu ni wa hadhi gani.
Mm.
Lakini pia sanaa inatumika katika afya ya akili.
Mhm.
Inakufanya una relax, unapata utulivu wa akili.
Mhm. Mm. Mm.
Mbali na hivyo sanaa, kadri unavyofanya sanaa unapata nguvu na idea ya kubuni zaidi na zaidi.
Mm.
Sanaa inajitokeza katika makosa.
Mhm.
Unaweza ukakosea kazi katika ukafanya sivyo kama ulivyotarajia, ila katika yale makosa ukajikuta umetengeneza kitu kingine ambacho ukakipenda ama kikapokelewa vizuri zaidi kuliko ulivyokuwa umetarajia.
Mm. Mhm. Sanaa hii ya kufanya majumbani inakuwa ni kwa namna gani, Mariam? Sasa umesema mnakabidhiwa jengo, mnafanya, yani inakuwaje kuwaje?
Sisi tuna ukishatukabidhi tu, kwa mfano kama ni jengo, sisi tayari tofauti na timu hii nilionayo, tuna timu sasa ya vijana watatu, lakini tofauti na timu nilionayo pia huwa tunaongeza timu nyingine pale ambapo tunahitaji.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano kama tukiona rangi za nyumba unahitaji kubadilisha, tunahitaji kufanya interior design nyingine kabisa, tunaita experts wengine, tunawajoin kwenye timu yetu kwa muda huo.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kazi ikikamilika tunamkabidhi mteja wetu.
Mhm. Kitu gani unakikumbuka tangu umeanza kazi yako ya sanaa, ikiwemo kwenda kufanya ubunifu katika nyumba za watu, ambayo unasema hii nilifurahi sana na nilijionea fahari kwenda kuifanya, kabla tuenda kwenye maumivu? Tuanze na furaha. Kitu gani unakifurahia kwenye kazi yako, ama ushawahi kufanya ukasema aisee, hapa Mariam nilifanya kazi vilivyo?
Katika kazi hii mara nyingi nakutana na hiyo hali pale unapofanya kazi na mteja wetu akafurahi.
Mm. Mm.
Mteja akifurahi, basi kazi inakuwa imekamilika vizuri.
Mnawezaje kukaa kwa pamoja ninyi vijana na mkazungumza lugha moja na mkafanya kazi mpaka hivi sasa? Lakini pia utatueleza soko lenu hasa liko wapi na mnaionaje kazi mnaoifanya, soko lipo na vipi, mna mpango kuinua vijana wenzenu?
Soko lipo.
Mhm.
Soko lipo na bado tunajitangaza.
Mm. Mm.
Tunatamani soko likue zaidi, tuweze kuwafikia vijana wengi zaidi, vijana na hata ambao si vijana, hata watoto, wazee waweze kuona hii kazi, na ambao pia watahitaji kujifunza.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Tunatamani sana tuone wakijifunza na wakikua katika sanaa.
Mna darasa hilo, kuna nafasi hiyo ya kuwafundisha watu wenye mahitaji?
Ndio, kwa yeyote ambaye anahitaji madarasa yapo.
Mm. Mhm.
Ndio.
Mariam, kabla tujamaliza, tunafahamu kwa sasa tunaelekea ni wasaa wa vijana, wananchi wetu wa Kitanzania. Maoni yanakusanywa kuhusiana na Dira ya Taifa ya Maendeleo ambayo itaenda kuanza 2025 mpaka 2050. Pengine kama kijana unadhani kitu gani unatamani kiwepo hasa katika nafasi yenu ya sanaa, lakini hata mengine ambayo unatamani ni mapendekezo yako, mawazo yako kwamba hiki serikali ingekifanyia kazi pengine kwenye sanaa ama sisi watu wa sanaa na ubunifu kuna hatua tungepiga zaidi?
Kwangu mimi kama msanii natamani sana mkazo uwekwe kutoka shule za msingi.
Mhm.
Najua wanasoma sanaa, tumesoma sanaa, lakini hatujasoma sanaa kwa ukubwa huo.
Mm. Mhm. Mm.
Natamani iwe zaidi ili Vipaji vionekane kutoka chini na viweze kukuzwa kutoka chini, kwa sababu tunasoma tu tukiamini kwamba kazi ama kipaji chako utakionyesha baadaye, ili hali kwamba mtu kumbe anaweza kuonyesha kipaji ama kitu ambacho anakiweza zaidi ngali akiwa mtoto.
Mm. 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 Mm.
Kwa kadri anavyokuwa ndivyo anavyoongeza uzoefu.
Mm. Mhm.
Ndio.
Kando na hilo, kitu gani kingine ungetamani pia kifanyike?
Kando na hili, nadhani pia kwa
Mm, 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 mm.
wazazi. Wazazi wawaruhusu watoto.
Mhm.
Sanaa pia ni kazi.
Mm.
Narudia tena, sanaa pia ni kazi. Kwa hiyo ningependa sana na ningeshauri wazazi pia wawaruhusu watoto kufanya sanaa.
Mm. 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 Mhm. Natamani nirudi tena kuuliza wito kwa wazazi, lakini kwa sababu umeshamalizia kwamba mzazi asimzuie mtoto, ampe nafasi, lakini mtoto inabidi nawe nafasi ya kuonyesha hicho kipaji. Pengine Mariam, kwa kazi hii ambayo mnaifanya, mnatumia muda gani mpaka kukamilika?
Ndio.
Kwa mfano ya maandishi unaandika pa kazi iendelee, ama hii hakuna matata, kuna hii pia ya Afrika, inatumia muda gani mpaka kazi kukamilika?
Ndio.
Na tunasemaje rasilimali hizi mnapata wapi hizi?
Ndio.
Gharama zikoje? Soko liko vipi pia? Na urahisi wa kupatikana kwa hizi mali ghafi? Ni mali ghafi, ni Kiswahili kimerudi. Ehe.
Malighafi hizi tunazipata japo ni kwa ugumu kidogo.
Mm.
Kuna nyuzi ambazo zinapatikana hapa hapa nyumbani, lakini kuna nyingine ambazo inabidi tuagize.
Mm. Mm. Mm.
Kama hapa kuna nyuzi za Uturuki na kuna nyuzi ambazo tunazitoa hapa jirani Kenya, ndipo tunapopata malighafi.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Na kwa nini huko? Na kwa nini Kenya na Uturuki? Kuna utofauti wowote na bei inakuwaje?
Bei kidogo inakuwa iko juu, bei iko juu, japo kwa kama kazi inafanyika basi tunasema tunaweza kumudu.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Soko likoje?
Soko
Mnajitosheleza kiasi ambacho ikitokea kuna oda mnaweza mkafanya mkamaliza kwa wakati? Maana kule kwenye ndani mkikabidhiwa jengo unasema mnaweza mkaongeza nguvu kazi kwa watu wengine. Vipi kwenye upande wa sanaa ya hiki ambacho mnakifanya, kuchora na kuhamishia, kupata mazulia na vitu kama hivyo?
kwenye swala la muda linategemeana na kazi itakavyokuwa.
Mm.
Kwa mfano kama hii ni kazi ndogo ambayo inaweza ikatosha kwenye A3, size ya A3, hii inafanyika ndani ya siku 2 tu inakuwa imekamilika.
Mm. Mm. Mhm. Ambapo ni Mm.
Na kama hii, kwa hii tunaweza kuifanya hata ndani ya dakika 30 tu ikawa imekamilika.
Ngoja kwanza Mariam. Umesema kuna siku 2 alafu kuna dakika 30.
Ndio.
Dakika 30 kwenye kuiweka hapa, kwa maana utanisaidia lugha mnayotumia kwa kutumia hiyo mashine ili kupatikana hili neno. Najua baadaye tutaonyeshwa kile kitakachofanyika. Ndio itatumia huo muda uliotaja, ama siku 2 ni mpaka ipatikane lililokamilika hivi
Dakika siku 2 ni yani mpaka hiyo imekamilika hivi, ndio.
hivi. Mhm.
Lakini kama itakapokuwa kubwa sana, maana tunaweza kutengeneza si design, si udogo huu tu, hata ukubwa wa shuka 7 kwa 8, 6 kwa 6, carpet la chini ndani nyumbani litoshe pia tunaweza kutengeneza.
Mm. Mm. Na nataka kuuliza. Mhm. Mm.
Kwa hiyo inategemeana na ukubwa wa kazi, lakini maximum huwa tunafanya ndani ya siku 7 kazi ya mteja inakuwa imekamilika, kwa sababu wateja wanataka vitu vyao wavipate kwa wakati.
Mhm. Mhm. Mshawahi kutengeneza kama zulia, yaani kwa maana ukubwa wa zulia kama hiyo ulioeleza 5 kwa 6 au 6 kwa 6? Mm.
Zulia ndio tumewahi kutengeneza.
Mhm. Na yenyewe ilichukua muda gani?
Zulia kwa sababu tulikuwa tunafanya, hatukuwa na pressure.
Mm.
Tulitumia kama siku 7.
Mhm. Na hiyo mkiwa wote?
Tukiwa wote, kwa sababu mara nyingi tunafanya kazi tukiwa wote, ili unajua tunapofanya kazi kama Kundi kama timu moja, unaweza pale ndipo unapogundua makosa, kwa sababu unaweza ukapishana kwamba sasa hivi mko wawili, lakini mwingine akaja akajoin.
Mm.
Hapa utajua hapa hapajakaa sawa, hapa pamekaa juu, hizi rangi, kwa sababu lazima tukutane. Kuna mmoja ni mtaalamu wa rangi na mwingine ni mtaalamu wa kufanya kitu.
Mtazamaji, huyu ni Mariam, anatupasa kuweka nukta hapo kukamilisha BIMASHADA kwa siku ya leo. Naamini mengi mazuri kutoka kwao ni pamoja na haya zulia ambalo limetumia uzi tu, na ukishika unaweza ukasema ni manyoya. Sio ilivyokuwa vizuri hapa, ambayo kikanyaga hata wewe mwenyewe unajisikia kama umekanyaga kitu kizito, yani kwa maana unapata ile hali ya ulaini. Lakini huu ni uzi tu kama huu hapa, sio kama huu hapa ndio uliotengenezwa hapa, ambapo pia utakuwa ukiona vijana ambavyo wakitengeneza hata ile neno kazi iendelee. Pia umeona. Mimi naitwa Shamimu Mlacho, asante kwa kutazama TBC1. Tulikuwa na Mariam kama nilivyokueleza. Mpaka wakati mwingine, uwe na wakati mwema.